Hatua hiyo inatokana na taarifa ya ukaguzi uliofanywa na kamati maalum na kubaini hayo. Akitoa taarifa hiyo, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Masasi amesema kuchukuliwa hatua kwa watumishi hao kunampa mamlaka alionayo ndani ya halmashauri hiyo.
Watumishi hao ni mweka hazina wa halmashauri ambaye anaitwa Heri Hamad, afisa mipango, yani mkuu wa idara ya mipango, takwimu na ufuatiliaji ambaye anaitwa Mr. Abdira Mfinanga, na amesimamishwa kazi. Lakini pia amesimamishwa kazi Bi Jamadi Saidi, huyu ni mtendaji wa kata moja hapa mjini inayoitwa kata ya Mkuti, na amesimamishwa kazi. Kuna Bi Mariam Madaga, huyu ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mbonde, na amesimamishwa, pamoja na Bi Asina Marumbwe ambaye ni afisa manunuzi. Vile vile kwenye kikao kile iliamuliwa kwamba watumishi wawili ambao ni Bwana Leonard Nkondoro ambaye huyu ni technician, Bwana Chambu Samuel ambaye ni mhasibu, hao watumishi pia wachukulie hatua za kinidhamu. Lakini tuliamua kwenye kile kikao wachukulie hatua za kinidhamu wakiwa wanaendelea na kazi. Kwa watumishi wote hawa 7 wameshapewa barua na wameshakabidhiwa mashtaka pamoja na notes, ili katika kipindi hiki cha siku 14 wajieleze kwa nini wasichukulie hatua za kinidhamu.
Pamoja na hatua hiyo, mkurugenzi huyo akapendekeza watumishi wengine waliohama hatua zaidi ichukuliwe kwa mamlaka husika.
Kwa mfano kija huyu Salim Samuel Rugero, yeye ameshahamia halmashauri ya wilaya Nanyumbu. Kuna Masudi Mwinjuma ameshahamia jiji la Dodoma. Kuna Sospeter Makena amehamia Mwanza. Mwajabu Mkinda amehamia Korogwe TC. Na mwingine huyu Bwire Chibule, yeye ni mfanyakazi wa halmashauri ya wilaya Tandahimba, pamoja na Charles Kilapilo ambaye amehamia huko mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo hawa watumishi wote ambao walikuwa hapa, lakini ripoti imewataja kuharibu katika maeneo mbalimbali, hawa nimeshamwandikia barua katibu mkuu ili kusudi aweze kuona utaratibu mzuri ambao tutautumia, atuelekeze utaratibu mzuri ambao tutautumia katika kuwashughulikia hawa watumishi ambao walikuwa hapa na baadaye wakahama.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri wa mji wa Masasi amesema viashiria vya tuhuma hizo vilibainika awali, lakini vilikosa ushirikiano na ufuatiliaji.
Mambo watu ambao wameonekana, watumishi jumla ni kama 19. Kati ya watumishi 19, watumishi watano tayari baraza la madiwani lilishachukua hatua kwenye baraza lililopita kabla ya hili, ambapo tulichukua hatua ya kuwapa adhabu kali ya kukatwa mshahara kwa muda wa miaka 3 na kubadilishwa maeneo, kutolewa, yani kushushwa cheo. Tukabakiwa na watumishi 14. Kati ya watumishi 14, mmojawapo ni mkurugenzi ambaye alikuwepo wakati huo, ambaye aliondoka nafikiri mwaka jana mwezi wa 7, Bi Gimbana Ntavo, ambaye kwa sasa alishahamishiwa halmashauri ya Tarime TC. Sasa yeye kwa bahati mbaya kwenye ile taarifa imemgusa maeneo mengi sana kutokana na namna ambavyo wakaguzi walipitia na kuona. Kwa hiyo yapo matumizi mabaya ya ofisi, yapo ubadhirifu wa fedha, ipo hayo tunasema kukiuka kanuni, taratibu na sheria kadri ambavyo wao waliona na wamependekeza. Sisi kamati ya fedha baada ya kupitia tukaona kwamba ni mtu ambaye tuko nje na mamlaka yake. Kwa hiyo hatukuweza kufanya chochote kwa sababu ni mamlaka zingine, tumeacha taratibu zinaendelea. Moja ni hili jengo la utawala ambalo mbele yenu mnaliona kutoka mwanzo wa mradi mpaka tulikofikia, lakini pia kulifanyika ukaguzi wa ujenzi wa shule mpya ya mfano iliyoko kule Kitunda. Ulifanyika ukaguzi, pia ulifanyika ukaguzi wa jengo la halmashauri. Tuna jengo la kitega uchumi pale sokoni ambalo liko chini ya halmashauri. Ule ujenzi ulipofanyika pia ulipita ukaguzi, lakini pia ukaguzi wa kituo cha afya cha Mbonde, Pamoja na maeneo mengine, pamoja na ukusanyaji wa ushuru kwenye soko kuu la Mkute ambacho sisi halmashauri ya mji ndio chanzo chetu kikuu cha mapato.
Ikaonekana madeni bado makubwa, kumbe madeni sisi tumeshalipa tayari. Kwa hiyo tukaitisha mkutano, tukamwita mkurugenzi na mkuu wa wilaya, tukakaa tukafika mwafaka. Ikaonekana wale waliokuwa wanakusanya mwanzo mapato ikawa kidogo wamewekwa pembeni, wakaitwa watu wengine, wakapita wanafanya research, ikaonekana pesa sisi tumetoa, ila halmashauri pesa haijafika.
Tulikuwa tunatoa pesa, lakini zile risiti tulikuwa hatupewi kwa wakati, kwamba mtu anaweza kwenda kule ofisini akaambiwa hela unadaiwa, wakati yeye ameshalipa pesa. Wakija kuangalia kwenye nani zao zile hawaoni kitu chochote, inaonekana deni bado lipo.
Naongea na Gimbana.
Eh.
Ni mwandishi wa habari gazeti la Nipashe, nipo Mtwara, nipo na waandishi wenzangu hapa.
Mm.
Kuna taarifa ya CAG ya mwaka jana
Mm.
kwenye ukaguzi maalum imekutaja kwenye matumizi mabaya ya madaraka ya ofisi na ubadhirifu wa fedha.
Mm.
Hiyo taarifa unayo?
Taarifa
Ya ripoti maalum ya ukaguzi
ya wapi?
Masasi, halmashauri ya mji wa Masasi.
Sijaipata bado.
Hujaipata bado?
Mm.
Lakini imekutaja kwamba ni miongoni mwa waliosababisha hayo matumizi mabaya ya ofisi, ubadhirifu wa fedha, ikiwemo ukusanyaji wa ushuru katika jengo moja ya majengo
Mm. Mm. Mm.
ya masoko
Mm.
na pamoja na ujenzi wa majengo chini ya viwango.
Mm.
Kwa tunataka tupate kauli yako kama umeshaipata hiyo taarifa au
Hiyo taarifa kwanza sijaipata, na kiutaratibu hoja za CAG zinapokuja kuwaga zinajibiwa.
Ndio.
Zinajibiwa kwanza ndio zinatoka zile final, na hoja za CAG anatoa CAG mwenyewe kwenye kitabu chake kile cha mwisho. Hizo zingine waga ni management, zile zingine waga anatoa release.
Sawa.
Sasa hiyo release hajaitoa.
Ameitoa, ndio maana halmashauri ya mji wa Masasi imefanyia kazi na wamesha.
Sikiliza ni hivi, kikawaida zile zinakuja kwanza zinajibiwa, lakini zile za mwisho zinatolewa na mtu wa nani. Wewe wasiliana na mtu wa CAG.
Ni hivi kwa sababu tayari wafanyakazi watano wameshachukuliwa hatua.
Sikiliza, mtu kuchukua hatua ni yeye mwenyewe ameamua. Inawezekana amechukua kitaratibu au hajafuata taratibu. Kwa hiyo ni utaratibu wake. Ndio maana nimekwambia hivi, wasiliana na ofisi ya CAG, atakupa majibu taratibu unatakiwa ufanyikeje.
Kwa hiyo kauli yako ni kwamba ili iwe kama umehusika au la, ni mpaka taratibu za mwisho zifanyike.
Mpaka taratibu za mwisho ziwe zimefanyiwa kazi.
Okay.
Kwa wewe ndio maana nikwambia wasiliana na ofisi ya CAG, atakupa utaratibu.
Haya, tunashukuru, tunatumia sauti hii.
Haya, sawa.